Ninamshukuru Mungu kwa mwaka 2024 na wakati huu ninakuja mbele yenu kwa kuwatia moyo kwa mwaka 2025. Kuna changamoto mbalimbali tumezipitia mwaka 2024, iwe changamoto ya kiuchumi, iwe magonjwa, iwe misiba, iwe kukata tamaa kwa namna yoyote ile, kuanguka kwa biashara, lakini yapo mema ambayo Mungu ameendelea kututendea. Tumeendelea kuwa hai wengine, na wengine bado wako mahospitalini, lakini bado wanapumua. Ni jambo la kumshukuru Bwana kwa maana ameendelea kutupa nafasi ya uhai. Katika kitabu cha Zaburi 124 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Bwana linasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia. Ikiwa ni mianzo kabisa ya mwaka 2025, mpendwa, ni lazima tujiulize maswali haya. Kama siye Bwana aliyekuwa pamoja na sisi pale ambapo tumepoteza wapendwa wetu, pale ambapo tumeugua, kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, pale ambapo uchumi umeshuka, kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na sisi akatuvusha salama hadi sasa tupo na tumeupokea mwaka 2025 na Israeli na aseme sasa. Na nikwambie rafiki yangu, hizo zitabaki kuwa ni historia. Mambo ambayo yamefanyika mwaka 2024 yatabaki kuwa historia. Mama mmoja Ellen G. White, mwandishi huyu wa Kikristo, ameandika katika kitabu, anasema hakuna chochote cha kuogopa kwa siku zijazo, isipokuwa tutasahau njia ambazo Bwana ametuongoza na mafundisho yake katika historia yetu iliyopita. Na nikwambie rafiki yangu, mambo ambayo yamepita yamebaki kuwa historia ya kujifunza uwezo na mkono wa Mungu ulipokuwa pamoja na wewe, mkono wa Mungu ulipokuwa pamoja na mimi. Hivyo ninakutia moyo ya kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja na wewe mwaka 2024 na useme sasa, lakini mwaka 2025 ninakutia moyo ukawe ni mwaka wenye baraka, mwaka wenye kufunguliwa mambo yako, mwaka wenye mafanikio, mwaka wenye kukua kiimani, mwaka wenye kutenda mema, mwaka 2025. Katika kitabu cha Joshua 1 na mstari wa 9 tusome pamoja nawe rafiki yangu, neno la Bwana linasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Matayarisho ya kuvuka mto Yordani. Mungu anazungumza na Yoshua. Yoshua anapojiandaa kuvuka mto Yordani, anamwambia huwe hodari na moyo wa ushujaa. Rafiki yangu, nakwambia masaha ya kwamba huwe hodari na moyo wa ushujaa. Tunapoingia mwaka 2025, tuendelee kumtumainia Mungu. Changamoto ikawe ni sehemu ya kumtafuta Mungu. Changamoto ikawe ni sehemu ya kusimama na kusonga mbele. Tusiogope. Ni mwaka ambao tumlilie Bwana, ni mwaka ambao tunapaswa kuwa wamoja, ni mwaka ambao tunapaswa kuwapenda wengine. Mungu akatusaidie, Mungu akatupiganie, akawe pamoja nasi katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina. Ninakutakia heri ya mwaka mpya 2025. Mungu awe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Amina.